WWE Raw, kipindi maarufu cha mieleka duniani, kitapatikana kwenye Netflix peke yake kuanzia mwaka ujao. Kipindi hicho kimeonyeshwa kwenye televisheni duniani kote kwa miaka 31, lakini viongozi wa TKO, kampuni iliyoanzishwa wakati WWE ilipoungana na UFC, wametangaza kwamba Raw itakuwa ikionekana exclusively kwa njia ya streaming kuanzia Januari ijayo. Watazamaji nje ya Marekani pia wataweza kutazama matamasha yote ya kila wiki na matukio ya moja kwa moja ya WWE kwenye huduma hiyo. Kampuni hiyo imesema hatua hiyo pia itajumuisha matukio maalumu ya kulipia, yani pay per view, kama vile WrestleMania, SummerSlam na Royal Rumble. Ilisema makubaliano hayo yataathiri mashabiki nchini Marekani, Canada, Uingereza na Amerika ya Kilatini kwanza kabla ya kupanuliwa kwa nchi nyingine baadaye. WWE Raw ambayo kawaida huonyeshwa moja kwa moja imeonyeshwa mara 1600 tangu kuzinduliwa kwake na inapendwa mno na mashabiki wanaotaka kufuatilia mikasa mipya ya mieleka. Viongozi wanadai kuwa WWE Raw huvutia watu milioni 17.5 kila wiki nchini Marekani na kwamba WWE ina wafuasi bilioni 1 kwenye majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Nick Khan, rais wa WWE, amesema, tunaamini Netflix kama moja ya chapa kubwa za burudani duniani ni nyumbani bora kwa muda mrefu kwa watazamaji waaminifu na wanaoongezeka wa Raw. Kampuni hiyo pia ilitangaza kuwa nyota wa mieleka aliyebadilika kuwa mwigizaji Dwayne Johnson amejiunga na TKO kama mkurugenzi. Kama sehemu ya makubaliano hayo, sasa yeye ndiye mmiliki wa chapa ya biashara ya The Rock. Jina hilo la ulingoni limekuwa likimfuata nyota huyo tangu ahamia kwenye filamu, lakini lilikuwa bado ni mali ya WWE. Tangazo lake limezidisha uvumi wa kurudi ulingoni baada ya kutokea kwa surprise kwenye Raw mapema mwezi huu.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.